Rais wa Marekani Donald Trump ameamua kuhamisha makao yake kutoka jiji la New York kuelekea kule Florida. Huko huko Long Island, New York, duka moja la kuoka mikate limeunganisha watu wa imani na dini mbalimbali. Na tunaanzia katika jiji lisilolala, jiji la New York. Rais wa Marekani Donald Trump ameamua kuhamisha makazi yake kutoka jiji hilo kuelekea kule Florida. Hivyo basi nyumba aliyokulia akiwa mdogo tayari imekusha kuwa na wamiliki kadhaa, lakini nyumba hiyo sasa inauzwa tena. Nyumba hii ilijengwa mwaka 1940 na baba yake mzee Fred Trump. Hebu tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kwa taarifa kamili juu ya hayo.
Kabla ya kuhamia White House, rais wa 45 wa Marekani Donald Trump aliishi katika jumba lake la kifahari la Trump Tower, na miaka kadhaa kabla ya hapo katika nyumba aina ya Neo Tudor alipokuwa mdogo mjini New York. Aliishi katika nyumba hiyo huko Queens karibu miaka 4. Baba yake Freddie Trump alikuwa mjenzi na muuzaji maarufu wa nyumba katika jiji la New York. Majumba aliyoyajenga bado yapo New York mpaka leo, na hii nyumba si tofauti na hayo.
They lived here until about 1950.
Walikaa hapa mpaka mwaka 1950 na baada ya hapo waliuza nyumba hii na walihamia nyumba nyingine. Hapa unaweza kuiona nyumba hiyo nje ya dirisha.
Mmiliki wa sasa wa nyumba hiyo alitaka asijulikane, lakini inaaminika hana uhusiano na Rais Trump. Mwaka 2017 mmiliki wa nyumba hiyo aliiweka kwenye mtandao wa Airbnb kukodishwa kwa dola 725 kwa siku moja. Lakini la kuvutia kwa uhusiano huo, watalii waliopangisha nyumba hiyo wanasema nyumba hiyo inaonyesha kuzeeka, hasa kwenye mfumo wa mabomba ya maji. Cha ajabu, majirani wachache tu wanaojua juu ya historia ya nyumba hii, lakini baadhi ya wakazi wa eneo hili wanajua juu ya historia ya kweli ya nyumba hii na nini cha kufanya nayo. Maombi ya ununuzi yataendelea kupokelewa mpaka tarehe 14 Novemba, na ni wale tu waliotoa maombi ya kushiriki katika mnada na kulipia ada wataweza kushiriki mnada huo. Mmiliki mpya atapata vyumba vitano, kibaraza, sehemu nzuri ya kuwasha moto na maktaba kubwa iliyo na nakala za picha za familia ya Trump na hotuba zake.
Asante sana Idi Ligongo. Na bado tunabaki katika jiji la New York, tuelekea hadi huko Long Island ambapo duka moja maarufu la kuoka mikate limekuwa ishara ya watu wa dini mbalimbali kuweza kuungana. Hebu basi tuungane na mwenzangu Harrison Kamau kwa taarifa hiyo kamili.
Wakati mmiliki wa duka hilo aliyetangulia alipotangaza kuuza biashara yake ya Beach Bakery Grand Cafe, wakazi wa eneo hilo ambao wengi ni Wayahudi walipatwa na wasiwasi kuhusu jinsi gani watapata mahitaji yao.
Kwa sababu familia yangu inakula vyakula vya kosha, tulishukuru sana kwa sababu hakuna pahala pengine pa kupata chakula hicho katika eneo hili.
Jumuiya ya Wayahudi ilikuwa na wasiwasi mkubwa kama mmiliki mpya wa biashara hiyo ataendelea kuuza chakula chao cha kosha au kufuata masharti ya chakula cha Wayahudi. Lakini mmiliki huyo mpya Rashid Sureli alikutana na wakazi wa eneo hilo na kuhakikishia kuwa ataendelea kufanya hivyo.
Nilitoa hotuba katika sinagogi la Wayahudi la eneo hilo. Kiasi cha waumini wao wapatao 800 walinisikiliza nilichotaka kusema, na pia walionyesha katika matangazo yao kwa watu wengine wapatao milioni 4.1.
Wakati mmiliki huo mpya Rashid akihakikisha duka hilo la kuoka mikate linatengeneza vyakula vya kosha kulingana na masharti ya Wayahudi, pia anahakikisha kwamba utayarishaji wa vyakula hivyo unafuata masharti ya vyakula halali kama dini yake ya Kiislamu inavyotaka.
Tofauti kubwa kati ya kosha na halali inakuja kwa namna ambavyo nyama inatayarishwa. Tuliamua kuondoa nyama katika menyu yetu. Kama hauuzi nyama, mboga mboga na maziwa yanakuwa halali. Kitu kingine kilikuwa ni pombe. Tuliamua kuondoa pombe.
Baada ya mabadiliko haya, pamoja na jamii kubwa ya wateja wake Wayahudi, Waislamu pia walianza kutembelea biashara hii kwa idadi kubwa. Kukiwa na vyakula halali kwenye mgahawa wa Beach Bakery na Grand Cafe kama inavyojulikana, basi umekuwa mfano mzuri ambapo dini pamoja na tamaduni zinachanganyika kwenye Westhampton Beach. Lakini kwa mmiliki Rashid Sureli, kama ilivyo kwa maneno mengine, umaarufu wa chakula kizuri ndiyo sababu kubwa kutembelea mgahawa huo.
Naam, na kufikia hapo ndio tutakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari.
Usikose kuungana nami tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.